Asante Mheshimiwa Thomas. Ya kwanza yangu ni kuwashukuru, is actually to congratulate you, kanisa la parokia ya Murang'a, tukiwa hapa Baricho, for the great milestone celebrating 100 years, sio kitu rahisi. And beside celebrating you work, doing the work of the Lord, tumeona mmefanya kazi mingi kwa kanisa, mashule na mahospitali. Na mimi ni mkaaji wa huku, most of us wamepitia kwa mikono yenu. So mimi ni kusema shukran, asanti sana, and you continue serving the Lord and also empowering the community through spiritual nourishment. Mimi tukiwa pale mbunge, nataka kuwashukuru, mlitupea kura, na I don't want to assure you, wakaaji wa huku, we are committed to delivering the promise. Venye tumeambiwa hapa na Vicar General, it will be done. Na wenye wanatuambia haitawezekana, naambia aje, shetani kaa juu. I want us, when the history of this country will be written 100 years, this government of William Ruto will have a chapter because of championing industrial revolution in this country. Na ndio mliona pale tulifungua industrial park. Na by the time tunamaliza hii term yetu, with the leadership of Her Excellency the Governor na William Samoei Ruto, tutakuwa na viwanda zenye zinaajiri watu yetu. Unajua tumekuwa tunasema mambo haifanywi, lakini nyinyi wakaaji wa huku mmeona mambo inafanywa. Hii barabara tulifungua juzi, sasa imekamilika. Na najua Mheshimiwa William Ruto ataendelea kutufanyia kazi. Mimi nataka mtuombee na mtuombee na Mungu atupee rehema na wisdom to be able to lead this country to prosperity. Niĩ nyumĩte gũkũ Anyundia, ndarĩ ona inyuĩ 2022 na nogoka twaranĩrie 2027 tukimwĩra tumwĩkĩire rĩrĩa ngoretwo harĩa assembly. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa GK.
Asante. Nisahau ku acknowledge Cabinet Secretary Madam Mercy Wanjau na Secretary to the Cabinet. Tumpigie makofi. Na pia tuko na former Senator Bwana Karaba, sisi tunamjua wote, sisi wote tumpigie makofi. Kwa sababu ya muda hatutaweza kumpatia nafasi. Nimeona tuko na former MP na tuko na viongozi wengi hapa.